Pia mtakumbuka kama mlikuwepo hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Katimba akiwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, walivyofika huku pia waliweza kulalamika kuhusu maendeleo mabovu ya mradi wa ujenzi wa TACTIC ambao unahusisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 17 jumla, lakini pia inahusisha ujenzi wa jengo ambalo litakiwa ziwe ofisi za mhandisi anayesimamia mradi huu, ambalo jengo hilo baadaye litakiwa lirudishwe serikalini ili litumiwe na wakala ya barabara za mijini na vijijini TARURA kama ofisi kwa sehemu hii ya Geita. Sasa mimi nimetembelea mradi huu, tumeweza kudiscuss. Ni kweli nimekuta mradi huu uko nyuma sana kimaendeleo. Mradi huu kwa ujenzi wa barabara tulizitakiwa zikamilike mwezi wa pili mwakani, na mpaka sasa kuna miezi, ilitakiwa miezi 15. Mradi huu ulikuwa ni wa jumla ya miezi 15 na sasa hivi imebaki miezi 6 tu, yani miezi hiyo mingine 9 imeshakwisha. Lakini mradi huu uko nyuma kwa asilimia 26. Ulitakiwa sasa hivi uwe kwenye asilimia 60 ukijumlisha jengo pamoja na barabara, lakini sasa wako kwenye asilimia 34 ya ujenzi. Kwa maana hiyo wamechelewa sana, na hivyo kunashindikana kutoa huduma kwa wananchi ambao wanatakiwa kupata huduma hii ya barabara. Na kama mnavyoweza kuona barabara hizi ikinyesha mvua hazipitiki, ni mbaya sana. Kwa hiyo fedha zilitafutwa, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutaka wananchi waweze kukaa na kupata maendeleo, kufanya maendeleo yao, waliweza kutafuta fedha kwa ajili ya miji hiyo 45, mojawapo huu, ili ziboreshwe barabara hizi hapa ambazo zinafika kilomita 17. Lakini bahati mbaya mkandarasi ambaye tulimpata anaitwa Sichuan Road and Bridge ameshindwa kutekeleza kwa muda. Yaani kwa sasa tunaona kwamba anachelewa, ingawaje anaweza akaweza akalifunga hilo gap kama ataweza kuongeza vifaa na kuleta wataalamu wa kutosha akafanya kazi usiku na mchana. Lakini nimeona kwamba hata sasa humo kwenye barabara kunaonekana kabisa kwamba hakuna kinachoendelea sehemu nyingi barabara, yani mradi uko umesimama. Kwa hiyo mimi nimetembelea hapa, nimeona kweli situation hii ilivyo ni kwamba mkandarasi yuko nyuma, tuna wasiwasi kwamba hawezi kukamilisha mradi ndani ya muda ambao umepangwa. Kwa hiyo ambacho nimefika hapa, nimekutana na mkandarasi representative yule ambaye mwenyewe project manager anasema na matatizo ya kiafya, yuko ambaye amekuja kumwakilisha, ambaye anasema yeye ni operation manager, ambaye anasema walikuwa na matatizo kweli ya kimtaji. Anasema walikuwa matatizo ya kimtaji. Sasa matatizo hayo ndio yamesababisha wameweza kuchelewa kufikia hapa, lakini yeye anachoelewa, japo sio msemaji mkuu, anachoelewa kwamba wanatafuta fedha, wanataka kuleta vifaa kutoka kwenye miradi mingine ili waweze kupeleka hii mradi kwa kasi ambayo itaweza kusababisha mradi ukamilike, lakini si kwa wakati. Maana anasema hawezi kuzungumza kama na uhakika kwamba kama hizi barabara zitakamilika mwezi wa pili. Kwa hiyo mimi ambacho nimeona hapa kweli yupo nyuma, ambacho nimeelekeza na hata kwa consultant pamoja na kwa wenzetu wote wanaosimamia TARURA na pamoja na mkurugenzi, mradi huu umesainiwa na mkurugenzi wa Geita TC. Kwa hiyo naelekeza kwamba tumpate yule kandarasi na ni mkandarasi yule aliyeko China. Hapa kuna mtu aliyesaini huu mkataba kwa niaba, yani tunaita amepewa power of attorney, assign kwa niaba ya kampuni iliyoko kule China.